Na wasanii 18 wameingia katika fainali ya shindano la Stand Up Comedy litakalofanyika jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya wiki hii. Wakizungumza wakati wa kutambulisha wasanii walioingia fainali ya mashindano hayo, mratibu wa shindano hilo Evans Bukuku Mwesigwa Mchuruza kutoka TDL ambao ndio wadhamini wa shindano hilo na mshindi wa shindano hilo wa mwaka jana ni Hussein Athumani, wamesema shindano hilo litasaidia kuleta ajira kwa vijana.
Kwa hiyo sisi hapa tunajenga viwanda vyetu sisi vya ucheshi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba vile vile usitusahau na sisi hapa, maana sisi ujenzi wa tasnia ya burudani kama kwa Marekani ni kwenye top 4 income earners nchi nzima. Kwa hiyo sisi walianze sehemu na sisi tuanze basi, tujifunze, tujumuike, tuwatambue wale ambao wanaweza kwenye ucheshi wa burudani na tuwajenge.
Pia kutakuwa na washindi wengine watano ambao pia watapata mafunzo kwa vitendo chini ya Evans Bukuku na kampuni ya Vuvuzela Company Limited.
Mimi pia napenda kuwaasa wenzangu ambao wamejaribu kuthubutu wasiishie hapa tu, kwa sababu talent kama alivyosema mkuu pale ni bidhaa ambayo inaanza kwako mwenyewe, alafu pia inaenda kwa watu wanaiona, na baadaye inakuwa ajira na maisha kama hivyo.
18 walioingia katika fainali wametoka katika manispaa za Ilala, Kinondoni na Temeke.